بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, tukiwa twaendeleza mfululizo wa khutba zinazozungumzia unwani ya amradhul qulubi wa ilajuha, maradhi ya nyoyo na tiba yake, na twaendeleza kuzungumzia maradhi ya nne ambayo kwa istilahi ya Qur'ani yameamkuliwa maradhur rain, na tumeyafahamisha katika majuma mawili yaliyopita maana ya maradhi haya na matokeo au athari za maradhi haya, na vipi Uislamu umemtahadharisha Muislamu na kuyakurubia au kuzikurubia sababu zinazosababisha maradhi haya. Ikiwa moja katika sababu nilizungumzia juma iliyopita, ndio nataka nimalizie hapa, tuingie kwenye nukta ya mwisho ya matibabu, ni ashahawat. Katika kitu ambacho kinachoathiri sana moyo wa mwanadamu katika kupata maradhi haya ya rain ambayo sisi tumeamkuwa ni kutu za moyo, kama vile chuma kinavyofanya uchafu na kutu na kikafinikwa, ni ashahawat. Katika hadithi kadha wa kadha tumetahadharishwa na masala ya hawa ya nafsi, na kwamba mwanadamu uko katika mapambano baina ya mwito wa akili yake, maumbile yake, ambao wamuita kwenye mambo ya kheri, mambo ya kuifanyia nafsi tazkia, lakini kuna na hawa ambao ni moya katika mtihani hata kuliko ibilisi. Watu wengi humuona tatizo katika hii dunia ni ibilisi. Naam, ibilisi ni tatizo, lakini ukitaamali, lau si hawa, ibilisi hangeweza kutushawishi. Mlango anaoingilia kwa mwanadamu ibilisi ni mlango wa hawa. Wa ila kwa nini ibilisi asiweze kuwashawishi malaika? Kwa sababu malaika hawana hawa. Tatizo huja wakati gani? Kwa sababu asli ya maasia yote anayoyafanya mwanadamu yarudi katika kuitika mwito wa matamaniwa yake, ima matamaniwa ya mdomo na tumbo, ama matamaniwa ya tupu, ama matamanio ya anasa za dunia ambazo zote zarudi katika hawa ya mwanadamu. Na ndiyo baadhi ya watu hukuuliza suala mara nyingine ambalo ni suala linahitaji lijibiwe, kwambia kama kuna hadithi mathalan na hata kasida tunazozisikia za wakati wa Ramadhani zatuambia maneno haya kwamba mashaitani hufungwa katika mwezi wa Ramadhani, Ibilisi hupokonywa uwezo wa kumshawishi Muislamu katika mwezi wa Ramadhani. Lakini mbona twaona maasia yaendelea? Ni suala, japokuwa yapungua kiasi kikubwa, lakini kuna watu bado huendelea, na hasa usiku. Kuna wengine huistahi ile saumu mtana, na kwa sababu pengine baadhi ya mambo yatabatilisha saumu yake, hataki kuiharibu, lakini akishakufungua madhini huanda mambo. Sasa ni vipi mambo haya? Hapa ndipo nakwambia ni kukosa kufahamu kwamba msukumo wa hawa ni muovu zaidi. Ibilisi ni mshangiliaji, na mshangiliaji kama hakuna mtezaji atashangilia nini? Huwezi kushangilia mpaka kuwe na watezaji, na mtezaji wa kihakika ni hawa, na hawa ndio matimbuko ya utongo anaupata mwanadamu wa kutoyaona mambo katika hali yake halisia. Na haya nimeyazungumza kwa urefu, shahawati. Na ndio hadithi aliyopokewa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, asema wa man lajja wa tamada fahuwa rakis. Lajja ni kuvama kwenye kitu, na tamada, atamadi fi shay, ni kutusa mipaka katika kuendelea na yambo. Naweza kusema fulani tamada fi dhambihi, ametusa mipaka kwenye madhambi yake. Sasa zitu hizi atuelezea allujuj, yani kuenda deep katika madhambi, ukavama katika madhambi na kutusa mipaka kwa kuendelea, ni katika mambo ambayo yanakupekea kuvunda ahadi. Arakis kwa maana ya nakthu al-bai'a. Na pili, na inasababisha vindu kwenye moyo, kifiniko kwenye moyo. Hiyo ni sababu ya shahawati. Pili, katika sababu zinaosababisha rain, maradhu rain katika moyo wa mwanadamu ni al-ibtihaju bidhamb. Kuna watu, Mwenyezi Mungu atulinde, hawatosheki, hawaoni raha kufanya madhambi mpaka wairabi baada ya kufanya madhambi. Fikiri mwanielewa maana ya kuirabi, yani kutangaza kwa ndia ya kusherehekea na kufurahia dhambi lile alilolifanya. Pengine mtu amekwenda amemuasi Mola wake kwa siri, na Mwenyezi Mungu kwa rehma yake na kukupenda kwake amekustiri, halikujulikana lile ulilolifanya isipokuwa ni baina yako wewe na yeye. Na watu la hawaoni raha bado, mpaka na kesho ende barazani aanze kuhadithia, aanze kuelezea, na wakati anavoelezea aeleza kwa ndia ya kujivunia, kama ambao amefanya kitu cha stahiki kuonekana yeye ni tofauti katika ile baraza, yeye ni mwanamume zaidi, yeye ni mjanja zaidi. Hii ndio maana ya al-ibtihaju bidhambi, na hii ni hatari kuliko dhambi yenyewe, ni hatari kuliko dhambi yenyewe. Na ndo utakuta al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam atutahadharisha kama wafuasi wake, atuambia iyyaka wal ibtihaja bidhamb fa innal ibtihaja bihi a'zamu min rukubihi, na kutahadharisha na kuirabi na madhambi na kuifakhiri na madhambi Kwani hilo la kuifakhiri na madhambi ni kubwa zaidi madhambi yake kwa Mwenyezi Mungu kuliko lile dhambi lenyewe. Sikilizeni hadithi ya neno, fa innal ibtihaja bihi a'dhamu min rukubihi, kujifakhiri na madhambi ni hatari zaidi kuliko kuyafanya madhambi yenyewe. Imam Ali pia amepokewa hadithi asema, atabajuhu bil maasi aqbahu min rukubiha, kuirabi na madhambi ni uovu zaidi kuliko kufanya lile dhambi. Mfano tukuwa kipimo cha watu wa kawaida, ukalai, watu wamwangalia vipi mtu ambaye amewakosea wazazi wake? Ni kosa hili, halitaki aya wala hadithi. Kuna baadhi ya mambo wanadamu kwa jumla, kwa dini zao zote, hata wasiokuwa na dini wayakubali. Moja ni masala ya al-ihsanu ila walidain, kuwafanyia wema wazazi ni jambo zuri. Kuwakosea wazazi, wanadamu wote wakubaliana ni jambo baya, lakini tukuwa mtu anayewakosea wazazi wake lakini hakuna yua, au ukiyua utayua kwa kuitukia, umetokea kwa sudfa. Kisha tukuwa ule mtu anaopita akitangaza kwamba mimi nimemfanya babangu kadhaa, mimi nimemkosea mamangu kadhaa, na akawa hukete akiisifu. Angalia ile nadhara uqalaia, maoni, mtazamo wa kibinadamu wamwangaliaje mtu yule. Na ndio hii inayoitwa at-tabajjuh. Katika baadhi ya riwayati pia zimepokewa, Imam Ali atuambia la wizra. Sikilizeni hizi hadithi hatari sana. La wizra a'dhamu min at-tabajjuhi bilfujur, hakuna mzigo mzito wa madhambi zaidi ya mtu ambaye anaupita akijifakhiri na madhambi yake, akiyazungumzia madhambi yake bila ya kujali. Katika baadhi ya hadithi pia amepokewa anena la yuflihu man yatabajjahu birradhail, hawezi kunali sada, hafaulu kabisa katika maisha yake mtu anayezunguka akijifakhiri na madhambi yake. Hatari zaidi ya hapo, baadhi ya hadithi yasema man taladhadha bimaasi llahi awrathahu Allahu dhulla, mtu anayeonea utamu, yani anaizungumzia kwamba ni mambo ya raha sana, ni mambo tamu sana ya kumwasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamvisha nguo ya udhalilifu katika hii dunia, atakuwa mdhalilifu siku yoyote. Ndugu zangu wapendwa, shahawati, kujifakhiri na madhambi, zitu hizi zina athari kubwa katika maisha yetu. Na narudia katika ule msingi, kunahitaji kusomeshwa somo la saikolojia ya madhambi na athari zake katika maisha yetu, na kuwafahamisha Waislamu kwamba masala ya kufanya madhambi hayako tu motoni, kwamba hapa twaweza kuishi bila ya kawaida. Angalia dua Kumail, mambo haya nimewahi kuyazungumza, japokuwa twaomba dua, lakini ndani twafundishwa baadhi ya mafundisho. Wakati tunapomkhutubu Mwenyezi Mungu tukamwambia Allahumma ighfir li dhunuba allati tunzilu albalaa, athari za madhambi. Allahumma ighfir li dhunuba allati taqta'u arrajaa, E Mola, tusamehe madhambi yanayosababisha kuteremshwa balaa katika hii dunia. Hakuna mivua, maradhi kila aina, misukosuko kila ukiamka asubuhi, mateso ya hapa na pale. Haya yamaanisha nini? Athari za madhambi. Ndio ile Mwenyezi Mungu atuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahri. Kwa nini? Bima kasabat Aidi nnas, huu ufisadi uliodhihiri baharini na barani ni matumo ya watu, ni madhambi ya watu. Kwa nini? Liyudhiqahum, ili Mwenyezi Mungu apate kuwaondesha baadha, sio malipo yote. Malipo ni kiyama, lakini hapa utaondeshwa nini? Baadha alladhi, baadhi ya leo uliyoyafanya. Katika hatari nyingine, angalia Allahumma ighfir li dhunuba allati taqta'u ar-rajaa. Na hii ni mada ndefu, nitaigusia tu. Wataalamu wote na wengi katika nyinyi mulosoma mumeyapitia mambo kama haya na mwaweza kufanya research, mutapata article tungu mzima zimeandikwa. Hakuna msingi muhimu wa mwanadamu katika maisha yake kuendelea kama kitu kinachoitwa matumaini. Kiarabu wanaita amal, Kiingereza wanasema ni hope, sio? Matumaini. Ukimpokonya mwanadamu matumaini, hawezi kufanya kitu chochote. Wewe muulize yule anayetoka muini akenda shamba akatukua tembe ya buru akaitia kwenye ardhi, ukimuuliza kwa nini waitia, ana matumaini itafanya nini? Itamea. Haujamea ule mti, ni amali tu, na waweza ukamea na waweza usimee, yaweza kukanyesha, yaweza kusinyeshe, kwa sababu yeye atapanda kwa season. Ayua mvua bado wiki, mvua bado wiki mbili, atakwenda atalima. Hiyo mvua bado wiki, bado wiki mbili, ana mkataba na Mungu? Hana mkataba na Mungu. Anacho nini? Matumaini na hisabu za kibinadamu ambazo hupata na hufanya nini na hukosa. Akaitia mbeu, akausubiri, basi ukiwa ni mburu afadhali ngani miezi mitatu au miezi sita. Lakini angalia ukiwa ni muembe, angalia ukiwa ni mnazi, angalia, akawa ana matumaini baada ya miaka 5 au baada ya miaka 10 atapata mavuno ya mti ule aloumeza. Masuala kadhaa, yeye ana hakika gani ataishi mpaka baada ya miaka 5? Hata miaka 5 yeye ana hakika gani ataishi mpaka kesho? Pili, yeye ana hakika gani mti ule utakuwa? Atakwambia nini? Na matumaini. Matumaini ndio kila kitu. Matumaini ndio yanayokuleta wewe madrasa, matumaini ndio yanayokuleta wewe skuli ukasoma. Una matumaini utapata elimu. Matumaini ndio yanayokutoa wewe asubuhi ukaenda ukatafuta kazi, una matumaini utapata nini? Kazi. Matumaini ndio injini ya hii maisha. Na hakuna maradhi hatari kwa jamii au kwa mtu kama pale anapofika wakati akakosa nini? Matumaini, au kwa lugha ya Qur'ani akaingia katika halatul yas, hali ya kukata tamaa. Na ndio wanazuoni wote kwa ijma wanena katika madhambi makubwa katika Uislamu, baada ya al-ishraku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na baada ya uququl walidain, na kuwakosea wazazi wawili, ni alyasu au alqunutu min rahmatillah, ni kukata matumaini. Madhambi makubwa sana, kwa sababu ukikata matumaini ushaumaliza ubinadamu wako. Jamii ikikata matumaini ishamaliza mustakbali wake. Sasa madhambi katika athari yake kubwa kwa mwanadamu humkosesha matumaini bila ya kujielewa. Ndio ile dua kwambia Allahumma ighfir li adh-dhunuba allati taqta'u ar-rajaa. E Mola, nisamehe madhambi gani? Yale yanaokata matarajio. Matarajio ni nini? Ndio hayo matumaini. Madhambi huondosha neema. Watu waweza kuwa kwenye neema zikaondoshwa kwa sababu ya madhambi yao. Madhambi husababisha kuteremka mambo mingi. Rudieni dua Kumail, muzifuatilie zile Allahumma ighfir li dhunuba, Allahumma ighfir li dhunuba, muangalie kinachofuatia ni athari za madhambi. Ndugu zangu wapendwa, hizi ndio Sababu kwa ufupi zote zarudi kwenye hawa, zarudi kwenye madhambi, kuirabi, kuifakhiri. Nini nukta ya mwisho? Kinga ya maradhi haya kwa yule ambaye hayajampata, kwa sababu tuko katika maaridhi ya kupatikana wakati wowote. Ni mambo gani yaweza kutukinga na maradhi haya, na ni nini tiba ya yule aliyepatikana na maradhi kama haya? Tawasomea baadhi ya hadithi, na ndani ya hizi hadithi mutapata mwongozo wa majibu haya. Hadithi ya kwanza amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atwambia ummati wake, inna hadhihi alquluba tasda'u kama yasda'u alhadidu. Enyi wafuasi wangu, nataka kuwapa habari muhimu. Hizi nyoyo zenu hizi huchafuka, hufanya kutu kama vile zombo zingine za chuma, shaba zinavyofanya kutu. Wewe umewahi kuona majumbani kuna baadhi ya zombo za shaba huwa zimewekwa kwenye showcase kama show. Ikiadia siku ya Idi, kama sisi majumbani kwetu, katika mambo ambayo tukiwaona akhawati zetu na mama zetu siku karibu ya Idi huteremshwa zile. Sasa mwenye kutumia ndimu zikasuguliwa kwa sababu ya lile vumbi hurundika, ikafunika, ukaiona ile shaba imekosa mng'aro wake. Wakaketi wakaziosha, wakazisugua kwa ndimu, wakazikatua mpaka zikakatuka, yani mpaka zikang'ara. Sio ndio ule mfasiri wa Barazanja nena yeye kwenye ule mvango, kutu za dunia nzima kazikatua hashima. Sio ili neno la kukatua nafikiri limepotea. Kukatua yani ni kukisafisha kitu kutu kikang'ara. Sasa Mtume atuambia inna hadhihi alquluba tasda'u kama yasda'u alhadid idha asabahu alma. Qila, akaulizwa ya Rasulullah, wama jalauha, hiyo dawa au tiba, vipi tutazisafisha zikifanya kutu? Faqala, akanena kuthratu dhikri almaut wa tilawatu alquran. Kuthratu dhikri almaut wa tilawatul Quran. Ametupa zombo ziwili hapa, na hizi waweza kuzifanya kinga na pia waweza kuzifanya tiba. Kinga kwa mtu ambaye hajapatwa na maradhi haya, hutaki moyo ufanye kutu, basi kithirisha kukumbuka mauti. Jikumbushe saa zote kwamba mimi nitakufa na sijui ni lini na ni wakati wowote. Naweza tu nikiinuka hapa msikitini nikitoka nikaenda nikafa. Ehe, unapojikumbusha mauti haishii hapo, utauliza suala, madha a'dadtu lahu, nimejiandaa nini? Itakupa msukumo wa kuirakibisha nafsi yako. Pili, Qur'an. Jamani, hichi kitabu tulichonacho, mbali kwamba ni kitabu kimeleta mageuzi makubwa katika dunia, mbali kwamba ni kitabu cha tujenga sisi kiitikadi, cha tujenga sisi kiakhlaqi, cha tujenga sisi kielimu, kimaendeleo, kiuchumi, lakini hiki kitabu kina siri nyingine. Kina siri ambayo anayoielewa ni yule peke yake mwenye mawasiliano ya moya kwa moya na kitabu hiki. Ni lazima tuwe na urafiki wa hali ya juu na kitabu cha Qur'an. Urafiki. Na hii ndio maana ya falsafa. Munapoziona hadithi tungu mzima za tusisitiza sisi saa zote kusoma nini? Qur'ani. Na hata aya warattilil Qur'ana tartila, saa zote tukisome. Kukisoma ni nini? Kwanza ni kujenga urafiki na kile kitabu. Pili, Qur'ani ukiisoma mbali waielewa, maanake kuna baadhi ya watu kwamba lakini ustadhi sisi hatuielewi, huona kusoma tusoma, kwa sababu athari za Qur'ani ukiisoma hazitegemei kwamba waielewa ama huielewi.
Nikupe mfano. Wewe umekwenda hospitali, umemwambia daktari, mimi naumwa, nina matatizo ya maradhi. Daktari amekuandikia dawa, mfano ni antibiotic. Billahi alaika, mtu wa kawaida wajua hali halisi ya ile dawa imetengenezwa kwa element gani? Na kila element iliyotiwa ndani ina percentage gani? Na katika kuundwa kwake, process ya kuiunda ile dawa waifahamu wewe kama mtu wa kawaida tu ambaye hukusoma, ambao ndio majority, hutunda mapumba tukaakia tu, hatuelewi. Suala, kutoelewa kwako ile dawa ilivyoundwa na ilivyopandamanishwa itachangia kutokutibu ile dawa? Yani kwa maana akila mtu aelewao ile dawa ndio itamtibu, akila mtu ambao haelewi haimtibu? Ni maswali haya atakamojiuliza. Kwa nini? Kwa sababu kilugha ya kielimu wanasema kutibu kwa dawa ni atharun waqi, si atharun ilmi. Niwape mfano mwingine wa kielimu. Kuna kitu huitwa atharun ilmi, kuna na kitu huitwa atharun waqi, au waweza kuita shartun ilmi na shartun waqi. Mathalan, gilasi ina sumu kali sana, sumu ambayo mtu akinwa ni nukta atakufa, ya mai ndani ina sumu. Kuna athari yoyote ya kuyua na kutoyua kunwa gilasi ile itakuua? Yani kwa mfano mi nayua kuna sumu nikinwa itaniua, we huyui ukinwa haikuui. Hii huitwa ni atharun waqi. Haijalishi wayua ama huyui, utendakazi wake hautegemei maarifa yako. Huno ni mfano wa atharun waqi au shartun waqi. Mfano wa pili, mfano kuna barabara fulani amu huneneka, mathalan kuna simba ama kuna chui ama kuna jini. Wewe ukapita barabara ile hujui habari hiyo, utakucha ama huchi? Utapata hofu? Hupati. Sawa aweko simba ama asiweko, kwa sababu huyui. Kwa hivyo hofu inafuata kujua kwako na kutoyua, haifuati kuweko simba na kutokuweko. Na ayuwao akipita atafanya hofu, moyo utamgonga. Pita maziarani pale, umetishwa usiku, pita saa 7 saa 8 za usiku pweke, uangalie ule moyo wako, mara ukisikia taka utaona tata, na hakuna chochote, kwa sababu ilmu yako imekutengenezea khayali, ukaanza kupata athari za hofu. Sasa utendakazi wa madawa ni utendakazi waqiia, hautegemei ilmu yako. Na utendakazi wa Qur'ani ukiisoma ni utendakazi waqiia, hautegemei kufahamu kwako ama kutofahamu. Na haya mambo yako paka kwenye fiqh. Upenda kidogo tuelimishane. Kwenye fiqh ya Kiislamu pia yako mambo haya. Leo mtu akiswali, mfano kwenye nguo yake kuna najisi na hayui kuna najisi, mfano damu, ingia damu kidogo au mkojo kidogo, akaswali mpaka akamaliza. Baada ya kumaliza kuswali, ima pale pale au baada ya muda, akayua, ima kwa kuambiwa au kwa kugundua ye mwenyewe, haijalishi, almuhimu akayua kwamba ewe, mimi nimeswali ya dhuhuri, kumbe nguo yangu ina nini? Ina najisi, sikuyua. Wanazuoni watakwambia swala yako ni sahiha, haina haja kuirudia. Sawa jamanini, mpaka hapa? Haya, mfano mwingine, umeswali ukasahau kutawadha, ama ukatawadha makosa sivyo inavyotakikana utawadhe. Huyui wewe, kumbe haitawadhi hivi. Wewe umeambiwa utawadha, umekwenda kutawadha na nikaraka watu hutaki kuyua, upekesha mambo kwa akili yako. Baada ya muda ukaja ukagundua, ewe mimi kumbe nilikuwa natawadha sivyo, au mimi nimeswali siku tawadha, ama ninavooga janaba sivyo. Wanazuoni wanakuambia utalipa, hata kama swala za mwaka mzima utazilipa.
Ukiwauliza tofauti nini, hukwambia at-taharatul ma'nawiyya shartun waqi'i wa taharatul madiyya shartun ilmi. Tahara ya najisi ni sharuti, lakini ukiua. Tahara za udhu na janaba na haidhi ni sharuti uyue. Hapa ndipo mataka muwe na hadhari sana katika masala ya kuoga janaba na kutawadha. Hakusamehewi. Na usifanye, usione takuwa iye mimi kwenda kuuliza, nenda kaulize ndio hivi. Na mara nyingine ukiweza mwambie Sheikh, ala naangalia mimi utawadha ndivyo ninavyotawadha hivi. Waila waweza kupiga swala nyaka 10 na ukaambiwa uzilipe zote. Hatari kwa hapo. Turudi kwenye mada, nimetoka kwenye mada kwa maarifa kidogo. Kwa hivyo ni lazima tujenge urafiki na Qur'ani, ndugu zangu, wa kuisoma Qur'ani saa zote. Moja katika athari zake inalainisha moyo, inatoa kutu za moyo. Na Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye Qur'ani, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaruna ama yatadabbarun au kama qala. Lau hii Qur'ani ni mfano tu, tutaiteremsha yule jabali. Umeona lile jabali lilivyogumu? Basi litamumunyuka, litalainika kwa athari ya Qur'ani. Je, ikiteremshwa kwenye moyo vipi utaiteremsha kwenye moyo? Ni wakati unapoisoma, yaingia ndani ya moyo wako, yalainisha moyo wako. Katika hadithi nyingine tumepata vitu viwili hapo jamani, ni dhikrul mauti na nini? Qira'atul Qur'an. Hadithi amepokewa Imam Ali alayhi salam, asema inna taqwallahi dawa'u da'i qulubikum wa basaru ama afidatikum wa shifa'u maradhi ajsadikum wa salahu fasadi sudurikum wa tuhuri danasi anfusikum wa jala'i ushi absarikum. Taqwa, kijizowezesha kuishi katika takwa inakupa mambo hayo. Kwanza ni dawa ya maradhi ya nyoyo yenu, mengia maradhuraini hapo. Pili, yaondosha utongo wa zifua zenu, sababu haya maradhi hukufanya usiyaone mambo. Tatu, ni shifa paka ya maradhi ya kiwiliwili chenu. Nne, ni utengevu wa ufisadi wa nyoyo zenu. Tano, ni tahara ya uchafu wa nafsi zenu. Nne, yasafisha ule utandu ulioko kwenye mato yenu. Utandu unaokusudia hapa si ule, usiniambie sitakwenda kufanya operation, ha? Utandu wa kimaana, yani yale mambo ambayo yanakufanya uwe tongo. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Dawa yake moja ni taqwa Allah. Taqwa Allah inamaanisha nini? Wakati umeniishia na nilikuwa nataka niifunge hii mada leo, lakini sipendi kupita zitu namna hii bila ya kuzipambanua namna ya kuzitekeleza na kusahihisha baadhi ya mafahimu tulionayo. Unajua kuna baadhi ya fikra za Kiislamu zimejengewa ngome ya utisho. Waliyullah, tunakwambia kubwa, tunakwambia fulanun waliyullah, unasema tena ashhadu anna aliyan waliyullah. Waliyullah, taqwa Allah ni nini? Sasa 90% ya Waislamu kukizungumzwa maneno haya husema si hatumo. Haneni kwa mdomo, kihisia tu kwamba yale si mambo yetu. Kisha kuzungumza masala ya wali, masala ya mashekhe na wanazuoni. La, ni masala ya kila Muislamu, na kila Muislamu mpaka muhuni anao percentage ya takwa, mpaka muhuni. Ule muonao nyinyi ni fasik kabisa, anao percentage fulani ya takwa, anao percentage fulani ya wali min auliya illa. Percentage, nifahamuni vizuri, sasa nikaambiwa leo mmetoka na mambo mengi. Takwa ni nini? Kuna kile kisa hutolewa, siku moja mmekitoa hapa rafiki yangu. Kuna bwana mmoja alikuwa na girlfriend wake mwanamke wa kizungu, si mkewe.
Amekwenda naye hoteli, wamelala usiku kucha, wamefanya walioyafanya mpaka asubuhi. Wameamka, ni ile hoteli ya bed and breakfast, sio waambiwa? Amekwenda kwenye meza kungoja kuetewa. Katika zitu aloetewa akagundua kwamba kuna pisi ya nyama ya nguruwe. Sawa? Katika ile sahani chakula, mayai nini, kumetiwa na sijui ni ile huitwa sausage, sio? Ya nyama ya nini? Ya nguruwe. Zile hasira zilizompanda alizipiga makonde zile meza na hoteli ikawa kitanga naivu, fujo. Kwa nini hamunijui kwamba mimi ni Muislamu? Na kwa nini mumeniletea nyama ya nguruwe? Sasa katika hapa mimi nataka, sitaki kumjadili yeye. Mimi nataka muangalie kitu kimoja. Muangalie upande mbaya na upande mzuri. Nyinyi nyote mtakuwa mmefocus kwenye upande mbaya. Kwamba kwenye dhihaka yano siku kucha ameketi mezini hakuona yale ni Muislamu. Ha, iangalie. Ni nini kilichomfanya react kuhusu nyama ya nguruwe? Ni takwa. Takwa ni nini jamanini? Neno takwa latokamana na neno wiqaya katika lugha ya Kiarabu. Na neno wiqaya linamaanisha kinga. Yule amepata malezi yamempa kinga asikurubie nguruwe. Na ameoneshwa nyumbani na katika jamii yake katika kukua kwamba kitu hiki ni hatari sana, mpaka amekubali nafsi yake. Waila kwani kama yeye aliweza kuingia na mwanamke akazini, ni kipi kilichomziwia kula ile nyama nguruwe? Humcha nani eh? Ujasiri alokuwa nayo kuyafanya yale yote, kwa nini ujasiri ule ulimshinda? Angetunda kipande akala, nani angeiua kamwe kama yeye amekula nguruwe? Lakini ana takwa, wanasema nisbia ya ile nguruwe. Utapata mwingine hivyo hivyo ana takwa nisbia ya tembo, yeye aweza kufanya kila kitu. Kama hiyo glasi mimi siwezi kutumia, sharti ikitaka vikwe kwenye kullataini, kwenye birika, hata ikaoshwa kwa mfereji yeye hanu, mpaka itiwe kwenye kullataini ama kwenye kuri au kwenye bahari. Sasa matatizo ni hapa. Takwa ni vipi utalelea kitu huitwa kukikisika, na wazungu wapigana na sisi hapo. Angalieni leo mathalan ya masala ya LGB nini inaitwa TQ sijui, wao wateza na nini? Wao wajua hawawezi kukubadilisha wewe kukufanya, isipokuwa wewe mwenyewe umetaka mambo yale. Wao wateza na kitu kinga, kuliona lile jambo ni chafu, wazowezeshwa kuliona kila siku. Wao wateza hapa, wazieta kwenye zipindi, wamtengeneza Superman gay, umenielewa? Waleta kwenye cartoon, waleta kwenye sinema, wakuzowezesha kuliona jambo baya mpaka kiondoke kitatusi, kwa lugha ya Kiamu, kile kitatusi cha kukisika kwamba kwa nini mimi nifanye jambo hili, kile mimi ndo hukiita takwa, kile hukiita takwa. Na ndio mtaona leo katika kampeni kubwa ni kufahamisha Waislamu kwamba kila kitu ni normal. Ni normal. Hapa ilikuwa kufuatana mtu na mkewe barabarani ni tatizo. Sitaki kunena yalikuwa sawa ama si sawa. Na kukifuatana hufuatana kwa hadhari hatua 10. Pengine mwanamke uko nyuma hatua 10, mwanamume uko mbele. Na hususan ikiwa ni mtu aheshimika heshimika, ni ustadhi ustadhi, huwa ni jambo kubwa sana umetoka barabarani ufuatane na mkeo. Haja ukimshika mkono ndio kabisa jamaa hatosali tena nyuma yako kabisa. Umenielewa? Ukimuhagi barabarani. Leo tumekuwa kaza nini, upigwa na mabusu ya matavu na nini. Wewe waziona ziko. Mtu atakwambia mimi sina feelings ustadhi. Ndio huna feelings. This is kama my brother au kama my sister bwana. Si ziko hizi lugha? Hata sina feelings yoyote bwana. Mimi namuona kama mamangu. Inshallah wewe miaka 70 si mamako. Kinachotakikana sio between you na yeye kwamba kutatokea jambo. Kinachotakikana mbele ya watoto wenu na generation mwawaonesha zitu zile ni kawaida. Zikisha kuwa zitu zile ni kawaida, nini kitangia kati kumfanya mtu asifanye? Polisi hawalindi bwana. Uislamu wategemea polisi wa mtu binafsi usifanye maasia. Hii ndio takwa inayozungumzwa, na kila mmoja anayo katika sisi takwa.
Ni kuiona percentage yako na vipi utaikuza na vipi utaiboresha katika masala kama hayo. Ndugu zangu wapendwa, katika maneno yaliyopokewa sema alaikum bilfikri fa innahu hayata qalb. Fikiria, kaa peke yake ufikirie, moja yaondosha kutu za moyo. Tahiru qulubakum min alhiqdi, safisha chuki. Chuki ni moja husababisha kutu za moyo na maradhu rain. Na mwisho an-nadharu fil awaqibi talqihu alqulub. Talqihu nini? Vaccination kwa lugha za kieo za corona. Ile vaccination Kiarabu huitwaje? Liqah, sindano ya kinga. Imam Ali akwambia mmoja katika sindano ya kinga ya kukukinga na maradhu rain, fikiria matokeo kabla hujafanya jambo. Ndio ile idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdhi wa in kana. Mara nyingi twafanya makosa kwa kutukua haraka bila ya kufikiria matokeo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusafisha min maradhi rain na atatujalia nyoyo ziwe tahara na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.